Imekuwaje? All right, all right, all right. Wanasemaga lichenga limali lichenga lilosa. Jamani, wakati tunafanya haya maandalizi kuna watu walisema si wauni, budget tutenge nayo mfukoni, lakini leo wanakuwa
Kaliona hajatoa mchango lakini yupo.
Nyimbo ndio hiyo, tuondokeni moja kwa moja.
Hiyo hapa mpaka ndani.
Taratibu lila.
Asante studio. Asante studio. Wenye Tecno na Itel msijisumbue, tutawatumia picha zenu. Haya, twende DJ Abi na hiyo twende.
Patia wewe naomba onyeshe moja moja wakidondosha ila siwatamani ni unanitosha, wanakukaja wenye vibunda wanaringisha ila siwatamani unanitosha, unapenda baby wanashuka baby, oh mama waniweza baby, unapenda baby wanashuka baby, oh mama.
Haya, asante sana. Studio. Studio. Haya, asante sana. Asante. Sasa niwaombe tafadhali tuwape njia jamani. Nataka waje huku mbele, sawa? Nafikiri inatosha, si ndio eh? Meshachukua sana, inatosha sasa. Tafadhali naomba bwana harusi na bibi harusi, Mr. and Mrs. Ringo, tuje huku mbele huku kwenye white carpet huku tuje mbele. Tukio tu zuri sana, si ndio eh? Lakini pia ni kubwa. Uongo Ringo? Hongera sana mzee baba. Yeah. Niombe sasa waandishi wa habari tafadhali, mko wengi sana leo kuliko wageni waalikwa. Sasa tujipange vizuri, na wageni waalikwa pia walikuwa wanatamani waone kinachofanyika huku mbele, lakini sasa wageni waalikwa wanaona migongo ya waandishi wa habari tu, na ukizingatia Ringo alivyo mrefu wanashindwa kumuona kabisa. Asante sana. Basi naomba waandishi wa habari tujipange vizuri tafadhali, tuweze kuwaona maharusi wetu vizuri wakiwa wamejipanga pale.
Pata nafasi ya kumkaribisha kaka yetu kipenzi Mkojani, yuko na mama Chituntu pembeni, lakini pia tunamwona na Nagwa hapa. Hawa ni watu ambao wamekuja kumpa support ndugu yao Ringo Macintosh kwenye hii siku ya kipendwa kabisa. Tuko nao hapa, acha tuzungumze nao mawili matatu.
Saidie miwani.
Brother, miwani tena? Miwani ya nini tena brother?
Macho yanauma, taa nyingi mjomba.
Kwa hiyo unaomba miwani?
Taa nyingi.
Brother naomba miwani bwana. Tuko na Mama Chituntu.
Sasa taa zote.
Subiri kwanza tuzungumze na Mama Chituntu.
Suti imekubaliana na miwani?
Siko sawa. Nakuwa kama bodyguard wa mke wangu sasa.
Suti haikubali.
Tuendelee.
Tuanze na Mama Chituntu. Pongezi kwanza wifi yetu, umependeza by the way.
Asante, asante sana.
Ukija kwenye matukio kama haya, nini ambacho unakikumbuka kwa upande wako?
Nakumbuka harusi.
Harusi yako ilikuwa ilifana. Na kipindi kile ulikuwa unaona kweli nitaweza kuishi naye kweli huyu kijana?
Ah, nilijua nitaweza tu, kwa nini nishindwe? Kama mnavyomuona handsome boy.
Na ukamweza handsome boy wetu.
Na ubaya gani?
Huyu si kakaangu, mimi namwaminia kwenye hilo swala, kakaangu yuko vizuri.
Na leo na kumbukumbu vizuri ni kwamba hii harusi itaenda kama siku 3 au wiki hivi, na wewe inasemekana ulikuwa unakataza leo bwana Mkojani asifike, na mmefika wote hapa leo. Pengine umekuja kulinda zaidi.
Asije peke yake handsome boy.
Kwa maana wewe unalinda mali yako. Mimi nakuaminia wifi yangu.
Mkojani ilikuwaje tu maneno kuhusiana na hilo?
Unajua mambo ya shughuli haya, unajua zamani wakati tunakuwa unaambiwa usitafute mke siku ya shughuli au usitafute mume siku ya shughuli. Kwa mke wangu tulikubaliana yeye asije nije mimi, kwa hiyo ikawa inaleta mvutano nyumbani, ndio maana uliona hiyo clip ya kwamba kama nikija kwenye shughuli nirudi saa 2. Sasa narudije kabla hata bwana harusi hajarudi. Kwa hiyo ndi all in all tumekuja wote, nashukuru Mungu tutakesha wote hapa. Haina lawama ya.
So utani fulani ulikuwa una wivu sana, harusi ya wiki mnaenda South, mnasafiri na bwana harusi.
Hii sasa ndio imempa shida sababu pasipoti yana anabaki. Sababu tukitoka hapa kwa mujibu wa kamati ni kwamba tunaenda South Africa. Kwa hiyo yeye kwenye mambo ya passport na nini ndio inashughulikiwa, atabaki tu, hawezi kushindana na serikali.
Kwa maana hiyo huko huwezi kwenda naye.
Hana passport.
Wifi, unakubaliana na hili? Mimi sikatai, huyu ni kakaangu, lakini unakubaliana nalo?
Huyo bene bene.
Bene bene.
Alipo huko.
Anapoenda
Nipo.
Si ndio?
nakuaminia.
Wanamshusha.
Wanamshushaje?
Kwenye ndege anashushwa, kwani kule ni mimi sasa. Ule wivu ni nyumbani, lakini passport mpaka sasa hivi tunavyoona hapa ni bwana Nagwa na passport, au sio bwana, na familia yake. Lakini upande wa mke wangu passport hana. Passport kanitumia kidogo kile ambacho kinakaa kwenye mambo ya shule kile kidogo dogo. Hawezi kwenda huko. Hawezi kwenda.
Anatakiwa passport kubwa.
Anatakiwa kubwa ya.
Sawa.
Kwa hiyo wewe umebaki. Tumekuja au
Wewe umebaki. Wewe kabaki.
Kwa maana yeye kabaki na wewe umebaki.
subiri waone.
Yaani wewe kabaki.
Wote mmebaki nyumbani.
Tumpongeze ndugu yako Ringo leo ameamua kuchukua ubavu wake wa kushoto, yupo naye leo ndo mambo ya party kama haya kusherehekea.
Sawa.
Pongezi zako kwake.
Mimi ni furahi na tuna furaha kubwa sisi kama familia, kama wasanii wenzake wa vichekesho Tanzania, kwa sababu kama wazazi wetu wangesubiria wawe matajiri wasingetuzaa sisi. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kuingia katika majukumu kama hayo, wanakuambia mimi sina hela bwana, majukumu ni jambo zito, ada zimepanda, maisha gharama. Lakini sisi tulizaliwa katika familia maduni na mpaka tumefika hivi tunaweza kujitegemea. Kwa hiyo ndoa ni kitu cha baraka, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua baraka zake ataziwekaje uweze kuishi wewe pamoja na watoto wako na familia yako.
Sema mwongee yote leo umependeza.
So mimi huyu hapa ni Mr. Popo ndo kafanya niwe hivi. Ndo nimegundua hakuna mtu mbaya duniani.
Naona upo na Nagwa hapa na mnahusiana naye kwenye harusi, mnafanya naye kazi kiasi kikubwa note.
Amekutana naye, tusifanye naye kazi sasa hivi na tumekutana tu.
Mmekutana tu. Lakini mlishawahi kufanya kazi.
Tukagombana ndo hivyo hivyo tumeachana kibampani.
Sawa.
Yeah.
Umekuja pamoja.
Lakini ni mshikaji wa mmekutana hapa hapa.
Sijaja naye pamoja, so tumekutana hapa hapa.
Sasa hapo nafanya nini? Si uondoke sasa.
Sasa kwani interview ni ya nani?
Ondoka basi.
Si niondoke?
Ondoka.
Tulia kwanza.
Subirieni kwanza.
Hapa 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 hapa.
Unatikisa kiberiti mjomba.
Sasa mbona unaondoka afu unamwacha Machituntu au unamwachia Nagwa?
Ama Chituntu namwachia Nagwa wakati kaja na mkewe, namwachiaje mamake?
Subiri kwanza.
Yeah.
Nagwa hatujai kumuona akioa wala hatujai kuona harusi yake. Unavyotuambia mkewe unatuweka kwenye dilema hapo.
Amekuja peke yako.
Mbona kama mnatuchanganya? Amekuja na mkewe, amekuja peke yake.
Kaja peke yake. Kwa mimi kaja peke yake.
Ndio.
Yeah.
Kwa ondoka na Machituntu.
Mama Chituntu anaondoka naye vipi wewe?
Mama yake huyo.
Wewe ni mamake, anaondoka naye vipi naye sasa?
Huyu ni mamangu, huyu ni mamangu jamani. Huyu ni mamangu kabisa.
Subiri kwanza. Nagwa, rekebisha hii kauli ambayo Blaza ameiongea hapa.
Oya. Yeah.
Amesema kwamba wewe umekuja peke umekuja na mkeo. Alafu mwisho wa siku anasema kaja peke yake. Which is which? Tuamini ipi kati ya hiyo?
Which is which how much, ila mimi niseme tu kabisa alichokizungumza mjomba kakizungumza, lakini pia niko na mamangu. Yuko wapi? Sijui yuko wapi. Mwacheni jamani, msije amejificha, amepoa, si unajua ya kwa nimekuja peke
Ajificha. Anaogopa kamera. Ah, kwao ni kweli.
Wewe umekuja peke yako.
yangu mjomba. Nimekuja peke yangu.
Tuweke sawa.
Ya.
Changanya.
Tufanye.
Mbona mnatuchanganya?
Tufanye, amekuja peke yake.
Ah, tufanye hivyo.
Twende kwenye harusi.
Kwenye kuendelea kufanya umekuja peke yako, labda na wewe uzungumze kwenye Sanagwa lini au unachukua ubavu?
Ubavu muda wote saa yote. Kiuni lazima ukamate jiko. Sio unajua maisha bila kuwa na mtu inakuwa sio kweli. Kwa hiyo lazima ukae na mtu anakuongoza, bwana hapa pazuri, hapa pabaya. Hivyo ya.
Kwa uko naye lakini tutasubiri ndo watu.
Umri huu akose mpenzi wewe vipi?
Hivi yule kweli mwanangu maswali gani ya kuulizana?
Sasa umri huu na maana anakosa mpenzi huyu. Sema tu anaye na watoto anao.
Na watoto. Na watoto nao sasa.
Ya, kwa hiyo yeye mwenyewe atakapoona kama Ringo hivi leo unajua hivi vitu vinakuwa surprise.
Ya.
Mimi ni mdomo ndo naponzaga kichwa, nimelopoka.
Ya.
Tufanye umekuja yeye bado wewe.
Alafu muda na wakati mjomba, muda na wakati.
Sasa tusipigane basi.
Sasa ndo nakuuliza muda na wakati. Sasa hapo unaleta zengo na una jamba vitano unashtua maadui.
Bado. Haya, tufanye bado. Haya, usinipige basi.
Ondoka basi.
Siondoke.
Oa, zimeni kamera zenu wanangu. Oa, toeni basi basi.
Nagwa, Nagwa, sikiliza.
Toeni maiki basi.
Nagwa, Nagwa, Nagwa
Oa mjomba ondoka basi.
Nago umependeza sana leo.
Oa bali saluti wanangu, saluti.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.